إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى: ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. Ndugu zangu wapenzi Waislamu, asema Allah subhanahu wa ta'ala, waman ahsanu dinan, na nani aliyebora kwa dini, mimman aslama wajhahu lillah, kuliko yule ambaye ameuelekeza uso wake kwa Allah, wa huwa muhsin, naye ni mwema, wattaba'a millata Ibrahima hanifa, na anafuata mila ya Ibrahim, yani kuwa Muislamu kweli kweli. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Allah amemfanya Ibrahim kuwa kipenzi chake. Ndugu zangu katika iman, asema Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen katika kueleza aya hii, asema mimman aslama wajhahu lillah, hii ni shart miongoni mwa shart za kukubaliwa ibada, al-ikhlas wa huwa muhsin. Asema hii ni sharti ya pili ya kukubaliwa ibada, ai almutabaa, kumfata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika ibada vile alivyoifundisha. Idhan yule ambaye atakayejipamba na sifa hizi mbili, hakika huyo atakuwa ni mbora kwa dini. Asema Allah, waman ahsanu dinan, na nani aliye bora kwa dini, mimman aslama wajhahu lillah, kuliko yule aliyeuelekeza uso wake kwa Allah, bimaana akawa mukhlis lillah wa huwa muhsin, na akawa na mutabaa lirrasuli sallallahu alayhi wasallam, wattaba'a millata Ibrahim hanifa, na akafata au na anafata mila ya Ibrahim, yani kuwa muislamu kikweli kweli. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Allah amemfanya Ibrahim kuwa kipenzi chake. Ndugu zangu, mazilna Fi millati abina Ibrahim. Bado tuko katika kueleza mila ya baba yetu Ibrahim alayhi salam. Millatu Ibrahim dakhilatun fi millati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mila ya Ibrahim inaingia katika mila ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faman aqarra bimillati Muhammadin faqad ittaba'a millata Ibrahim alayhi salam. Yoyote atakayekiri na kukubali mila ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika mtu huyo kwa yakini atakuwa anafata mila ya Ibrahim alayhi salam. Qala Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah, i'lam rahimaka Allah أنه يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم ثلاث هذه المسائل والعمل بهن. Kama mwakumbuka ndugu zangu, katika wiki iliyopita tulimalizia khutba yetu juu ya uwajibu wa kuisoma tauhid. Asema Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah, i'lam, tambua ewe Muislam, rahimaka Allah, akurehemu wewe Allah. Na hii ndiyo ilikuwa dabuhu rahimahullah, ndiyo ilikuwa mwenendo wake kuwaombea Waislamu dua njema, kwa sababu maulama wana rahma kwa umma. Asema i'lam, tambua ewe Muislam, rahimaka Allah, akurehemu wewe Allah, annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslima, ni wajibu kwa kila Muislamu mwanamume na mwanamke, taallumu thalathi hadhihi almasail, kujifunza masala haya matatu, wal amalu bihinna, na kuyafanyia kazi. Alula, sala la kwanza, anna Allah khalaqana ورزقنا ولم يتركنا هملا بل أرسل إلينا رسولا فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. والدليل قوله تعالى إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. أسمى الشيخ رحمه الله، الأولى سؤال لكوانزا، أن الله خلقنا، حقيقة يا الله ametuumba sisi, warazaqana, na akaturuzuku sisi, walam yatrukna hamalan, na wala hakutuacha bure bure tukaishi kama wanyama, bal arsala ilaina rasulan, bali alitutumia sisi mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faman ata'ahu dakhala aljanna, basi yoyote atakayemtii mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataingia peponi, waman asahu dakhala an-nar, na atakayemuasi mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataingia motoni. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni neno lake Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Allah, inna arsalna ilaykum rasulan, hakika sisi tumekuleteeni mtume aliyeshahidi juu yenu. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum, hakika sisi tumekuleteeni mtume aliyeshahidi juu yenu. Kama arsalna ila fir'auna rasula, kama tulivyompelekea Au kama tulivyompeleka mtume kwa Firaun, fa'asa Fir'aun ar-rasul fa'akhadnahu akhdan wabila, lakini Firaun alimuasi huyo mtume, basi tukamtesa mateso makubwa. Ndugu zangu katika iman, suala hili la kwanza Sheikh abainisha tauhid ar-rububiyya. Hakika Allah ametuumba sisi na akaturuzuku sisi, na kutuumba kwake ndugu zangu ametuumba kwa malengo maalum, hakutuacha bure, bali ametutumia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yoyote atakayemtii mtume huyu basi itakuwa ndiyo sababu ya mafanikio na kuingia janna. Lakini yoyote atakayemuasi itakuwa ni kama mfano wa Firaun alivyomuasi Musa alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala akampa mateso makubwa. Na leo ni ibra kwetu sisi wanadamu sote tuliokuja baada ya huyu Firaun la'natullahi alayhi. Allah amemuhadithia katika kitabu chake na yale na ile tughyan na kibri alichokuwa nacho, mwisho wake ukawa ndio huu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekiweka kiwiliwili chake ni ibra kwa wale watakaokuja baada yake. Sheikh rahimahullah aendelea kusema, athaniyatu, suala la pili ambalo ni wajib kwa Muislamu kulijua na kulifanyia kazi, anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu ahadun fi ibadatihi. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala aridhi kushirikishwa pamoja naye yoyote katika ibada yake. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal, si malaika aliyekurubishwa karibu naye Allah, wala nabii aliyetumilizwa. Allah subhanahu wa ta'ala hakika aridhi kushirikishwa na chochote katika ibada yake. Si malaika kama Jibril ukamwabudu, au kama nabii aliyetumilizwa kama walivyomfanya manasara Isa alayhi salam, wakapituka mipaka wakamfanya kuwa ni mwana wa Mungu, na wengine wakamfanya kuwa yeye ndiyo Mungu wa kuabudiwa badali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan al-Imam al-Mujaddid rahimahullah abainisha katika swala la pili ambalo ni wajibu kwa kila Muislamu mwanamume na mwanamke kulitambua na kujua. Swala hili la pili ni tauhidul uluhiyya, tauhidul ibada, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake. Na haya ndiyo makusudio ya kuumbwa sisi wanadamu na majini. Ndugu zangu katika iman, swala la pili hili Sheikh rahimahullah ta'ala asema, wadalilu qawluhu ta'ala wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Na kwa hakika misikiti yote ni nyumba ya Allah, basi msiabudu yoyote pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana tumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada yake. Muislamu asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, na akifanya hivyo ndio atakuwa anaitekeleza tauhidul ibada, tauhidul uluhiyya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ومن سار على نهجه واتبع أثره إلى يوم الدين. أما بعد، قال الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله: الثالثة أن من أطاع الرسول ووحد الله لا يجوز له موالاة من حاد الله ورسوله ولو كان أقرب قريب. والدليل قوله تعالى: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, swala la tatu Sheikh aendelea kusema anna man ataa ar-rasula, hakika mwenye kumtii mtume, wa wahada Allah, na akampokesha Allah subhanahu wa ta'ala, la yajuzu lahu muwalatu man hadda Allah wa rasulahu, haifai kwake yeye kumpenda yoyote anayempinga Allah na mtume wake, walau kana aqraba qaribin, hata kama huyo ni jamaa yake wa karibu. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni neno lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, huwapati watu wanaomwamini Allah na siku ya mwisho, yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu, kuwa wanawapenda wale wanaompinga Allah na mtume wake, walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum, hata wakiwa ni baba zao au watoto wao au ndugu zao au jamaa zao. Ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min, hao ndio ambao Allah ameandika nyoyoni mwao iman na akawatia nguvu kwa roho itokayo kwake. Wayudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na atawaingiza katika mabustani yapitayo mito mbele yake, khalidina fiha, humo watakaa daima. Radiyallahu anhum wa radu an, Allah amekuwa radhi nao na wao wamekuwa radhi naye. Ulaika hizbullah, hao ndio kundi la Allah. Ala inna hizballahi humul muflihun, sikilizeni, hakika kundi la Allah ndilo linalofaulu. Ndugu zangu katika iman, katika aya hii ya mwisho wa surati al-Mujadala, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza faida za alwala walbara, faida za kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Na ndiyo Sheikh rahimahullahu wa tayyaba tharah alipoleta mukaddima wa kwanza wa almasail al-arba katika risala yake ya al-usul thalatha, akafatizia na haya masala matatu ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu kuyasoma na kuyafanyia kazi. Suala la kwanza tumelieleza, suala la pili, na hili suala la tatu ambalo ndani yake kuna alwala walbara, kuna kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Na baada yake Sheikh akaleta taarif ya mila ya Ibrahim alayhi salam, kuonyesha suala hili la tatu ni sifa miongoni mwa sifa za mila ya Ibrahim alayhi salam, alwala walbara, alhubbu fillah Walbughdhu fillah, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Qala Sheikh, i'lam, tambua ewe Muislam, arshadaka Allah li ta'atihi, akuongoze wewe Allah kwenye taa yake. Anna alhanifiyya millata Ibrahim, hakika ya hanifiyya milla ya Ibrahim, an ta'budu Allah wahdahu mukhlishan lahu ad-din, ni kumwabudu Allah peke yake hali ya kumtakasia yeye dini. Wabidhalika amara Allah jami'a an-nas, na kwa hilo Allah amewaumba watu wote, amewaamrisha watu wote. Wa khalaqahum laha, na akawaumba kwa ajili ya hiyo ambayo ni milla au tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa ajili ya kumpokesha yeye. Millata abikum Ibrahim, milla ya baba yenu Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuiteni nyinyi Waislamu katika vitabu vilivyotangulia kabla ya Qur'an na katika hii Qur'an. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.